Walau tawaadtum, lau mungeahidiana kuja kupigana, lakhtalaftum, nyinyi Waislamu mungepinga, mungekwenda kinyume, mungezozana, fil miadi, katika kutekeleza miadi yenu. Walakin, lakini hakuna ahadi ya kupigana maksudi. Liyaqdi Allahu, amefanya hivyo Allah ili apitishe Allah amran, jambo kana mafuula, ambalo lilishatakiwa kufanyika tu. Wa inna Allaha, na hakika Allah ndio liyuhlika, liyahlika, ili kama mtu ataamua kuangamia akifa, liyahlika, afe, man halaka, mwenye kufa, ambayina, akiwa ana ushahidi tayari kila kitu kwamba hii ni dini ya haki, ila mie tu nimeiacha. Wa yahya, na ahuwike, man hayya, atakayehuwika, an bayina, akiwa ana ushahidi ya kwamba nimepata ushahidi kwamba hii ndiyo dini ya haki. Wa inna Allaha la samiun alim, na hakika Allah ni msikivu na ni mjuzi. Idh, kumbuka Muhammadi, antum nyinyi, biluduwati dunia, mulipokuwa katika bonde la upande wa karibu wa Madina, wahum, na wao, biluduwati lquswa, walikuwa katika bonde la upande wa mbali wa Madina, kule upande wa kwendea Maka. Warakbu, na msafara wa Abu Sufiani wa biashara, asfala minkum, ulikuwa chini yenu, katikati pale upo. Walau tawaadtum, Allah hakufanya muahidiane vita maksudi, kwa sababu walau tawaadtum, lau mungepanga nyinyi kupigana, lakhtalaftum fil miadi, mungezozana kwenye kutekeleza miadi hii. Ingekuwa pale tukapigane tusipigane, tusende bwana, tusende, ingekuwa hivyo. Walakin, lakini hayakuwa hayo ya kuwapanga makusudi. Allah kafanya liyaqdi Allahu, ili apitishe Allah amra, jambo kana mafuula, ambalo lilikuwa ni lenye kufanyika, lazima lifanyike tu, watu wapigane lazima. Lengo nini? Kwamba wapigane kwa sababu kile vita vile ndiyo furkani jamani, eh? Ndiyo upambanuzi wa kujulikana haki na nini na batili. Kwa hiyo watu wapigane ili kupatikane ushahidi, kila mmoja ajue nani kumbe ndiyo mwenye haki. Sasa mtu akiangamia, liyahlika man halaka, akiangamia atakayeangamia, ambayina, awe kaangamia akiwa ana ushahidi kwamba hii ndiyo dini ya haki, ila mie sikuitaka tu. Wayahya, na apate uhai, ahuwike man hayya, atakayehuwika, anbayina, pia ni akiwa na ubainifu wa kwamba hii ndiyo dini ya haki. Wa inna Allaha, na hakika Allah la samiun, ni msikivu, alimun, tena ni mjuzi. Wadhkuru hina kuntum biljanibi ladna, kumbukeni Waislamu mlipokuwa katika upande wa karibu minal wadi, karibu ya lile bonde, mimma yali lmadina, katika upande unayokaribia Madina. Walmushrikuna, na makafiri, biljanibi alaqsa, walikuwa upande wa mbali, minhu, wa Madina, mimma yali Makkata, yani walikuwa katika upande unaoelekea Maka. Waliru, na ule msafara, fi makanin asfala minkum, ulikuwa sehemu ya chini yenu, mimma yali sahili albahari alahmar, katika sehemu ambayo ilikuwa inakaribiana na bahari nyekundu, wanapita kule. Walau tawaadtum, lau mungeahidiana, mngepanga nyinyi kuja kupigana, antum nyinyi, walmushrikuna makafiri, ala an tatalaqau, kwamba muje mukutane, fi Badri, Badri kuja kupigana, la khalafa ba'dukum ba'dha, wengekwenda kinyume baadhi yenu kwa wengine. Walakinahu, lakini subhanahu, aliyetakasika, jamaa bainakum, amekukutanisheni baina yenu, fi Badri, katika Badri, ala ghairi tawaudi, pasi na kuahidiana, hamna mkata, hamna ahadi. Lengo nini? Liyutimma amran, ili alipitishe jambo, kana mafuulan, ambalo lilishapangwa lazima lifanyike. Wa huwa nasrul mu'minina, jambo lenyewe ni la kuwanusuru, kuwasaidia waumini, kwamba Allah alishapanga kwamba lazima watu wapigane na nimasaidie hawa ili ipatikane adabu na heshima, lilishapangwa hilo. Wa khudhulani alkafirin, na kuwachwa mkono makafiri. Wa i'zazi dinihi, na kuitia nguvu dini yake. Wa idhlali shirki, na kuidhalilisha shirki.
Liyamuta man mata minhum, ili afe atakayekufa katika wao, baada qiyami lhujjatin alayhi, baada ya kushakusimamishwa hoja juu yake, binasri lmuminina alaihim, kwa kule kushinda waumini dhidi yao, maa qillati adadihim, pamoja na udogo wa idadi yao, wa uddatihim, pia na uchache wa silaha zao. Hiyo ni dalili tosha kwamba hawezi kushinda wakati ni wachache na silaha hawana, ile ina maana hawa ndio walikuwa wako na Allah. Wayaisha man asha, na aishi atakayeishi, anbayina, akiwa na ubainifu wa hujjatan, na hoja ambayo adhharaha Allahu lahu, aliyoidhihirisha Allah kuwadhihirishia yeye. Fala yabqa li ahadin ala Allahi hujja, pasibakie kwa yoyote kwa Mwenyezi Mungu asiwe na hoja ya kwenda kutoa, yahtaju biha, ya kwenda kuambia kwa sijui na hivi na hivi. Wallahu samiun liaqwali, Allah ni msikivu, ni samiun, ni msikivu, liaqwali aljamii, anazisikia kauli za wote. Alimun biafalihim, mjuzi ajua vitendo vyao. La yakhfa alaiha minha, havifichikani kwake yeye shayu chochote. Wasayujazihim alaiha, na atawalipa juu ya matendo yao hayo. Tuadhini mseme idh, kumbukeni vile vile pale ambapo yurikahumullahu, alipokuonyesha wao Allah, fi manamika qalila, katika usingizi wako wachache. Yani Allah katika kulipitisha hili kabla vita haijaanza kupiganwa, alimuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliota ndoto, akawaota ndoto ya kupigana na makafiri hawa, lakini kwenye ile ndoto Allah alimuonyesha makafiri ni wachache, wao wengi. Na mtume kawaida jamani haoti ndoto ya mie na wewe, eh? Tunafahamiana eh? Ndoto za mitume zinakuwa ni kwa maana kama kaota apigana, maana yake enda pigana huyo. Hakuna jinsi, lazima akafanyeje? Akapigane. Sasa enda pigana na nani? Anaokwenda pigana nao alionyeshwa usingizini, lakini alionyeshwa wachache. Sasa shekhe, kwa mfano wewe unaambiwa ukapigane, halafu unaonyeshwa unataka kupigana naye, wamkuta kijamaa kibovu bovu kibovu kiduchu elfu kibovu, unaogopa kwenda eh? Unajitanua tanua sasa, unakwenda hivi unajitanua tanua, unasema acha nikapigane. Lakini je, ukiambiwa unapigana lazima, alafu mambo unapigana shehe, unaonyeshwa bamsa kweli kweli, vipi? Idh, kumbukeni au kumbuka Muhammad, yurikahumullahu, yurika, alipokuonyesha wewe, hum, wao. Nani muonyeshaji? Allah eh? Yupo Allah ndio faili eh? Muonyeshaji eh? Muonyeshwa ni mtume eh? Idh yurika, kumbuka pale ulipoonyeshwa wewe, hum, kuwaona hao makafiri. Nani kakuonyesha? Allahu. Fi manamika, katika usingizini mwako, qalilan, uliwaona wachache sana. Kwa mtume alipoamka akawahadithia masahaba zake, jamani, nimeota kwamba tunakwenda kupigana, maana yake maana kupigana na tunakwenda kupigana nao niwaona, twendeni, wachache tu, si mnahamasika? Je, akikwambieni bwana nimewaona lakini wako wengi, mtahamasika? Kwa hiyo alikuonyesha kuwa ni wachache. Walau arakahum kathira, lau engekuonyesha kuwa ni wengi kwa idadi yao, walikuwa zaidi ya 1000 wale eh? Hasa Allah ingemuonyesha mtume kwa idadi yao kwamba kumbe wengi, la fashaltum, mngezozana, la fashiltum, mngezozana, wala tanazatum, na mngegombana, fil amri, katika jambo hilo. Ingekuwa bwana mie sendi sie sendi, ingekuwa hivyo. Walau arakahum kathira, lau engekuonyesha kuwaona ni wengi, la fashiltum, mungedhoofika, wala tanazaatum, na mungezozana katika jambo la kwenda vitani, msingekwenda. Fil amri, mngezozana katika jambo hilo. Walakin Allah sallam, lakini Allah amelisalimisha ila mizozo, halikupatikana. Kila aliambiwa tuende vitani, maana watu wenyewe ni wanne tunaopigana nao, shehe hufanyi ubishi, unakwenda tu. Kwa hiyo sallama, Allah alilisalimisha hilo. Innahu, hakika Allah alimun bidhati sudur, ajua vilivyomo ndani ya vifua, ajua kwamba hawa nikiwaonyesha wale watu ni 1000 na wote warudi hapa. Kwa ndo maana akawaonyesha makusudi kuwaona ni nani, ni wachache. Na si mtume tu kwenye ndoto hata pale weshafika, weshakabiliana nao, wanaonana. Basi hivyo hivyo Allah alifanya hilo jambo kwamba waumini walikuwa wanawaona wale, kumbe kama alituambia mtume kweli wachache, kumbe elfu naje. Lakini machoni mwao na wao walilithibitisha lile lile la mtume, na wao machoni mwao walikuwa wanaona, kumbe watu wenyewe ngoja tuwamalize mara moja. Lakini na wale kule na wao walikuwa wanaonyeshwa hawa pia wachache kuliko idadi yao walionayo, si 313. Makafiri walikuwa wawaona Waislamu kama vile pengine ni chini ya 310, wachache sana, ili nao wasi wakakimbia wapate waje wacheze mkongoto. Maana na wao wangeonyeshwa na Mwenyezi Mungu kwamba hawa Waislamu wako 10,000, wale wengetoronywa mbio. Na Allah hakutaka hilo, Allah alitaka hapa papatikane mkongoto. Kwa hiyo wale wanawaona Waislamu wachache, Waislamu wawaona wale na wao wachache. Hapo sasa ndio kitu kilipita hivyo. Idh yurikahum Allah fi manamika qalila, kumbukeni pale alipokuonyesha wao Allah kuwa ni wachache. Walau arakahum kathira, lau engekuonyesha kuwa ni wengi, la fashiltum, mungedhoofika, wala tanaza'atum fil amri, na mngezozana katika jambo la kwenda kupigana. Walakin Allah sallam, lakini Allah amelisalimisha hilo. Innahu, kwani hakika Allah alimun bidhati suduri, ajua vilivyomo ndani ya vifua vyenu. Idh ayuha rasul, udhkur ayuha rasul, kumbuka ewe mtume, min ni'ami llahi alaik, kumbuka miongoni mwa neema za Allah kwako, wa ala almu'minina, na kwa waumini. Idh araka Allahu almushrikina, pale alipokuonyesha Allah makafiri, fi manamika qalili aladadi, kwenye usingizi wako akakuonyesha kuwa ni wachache wa idadi, yani idadi ndogo sana. Fa atla'ata almu'minina, ukawaambia waumini, ala dhalika, juu ya hilo, fastabsharu bihi khaira, wakafurahia kheri, wakajipa bishara kwamba basi tutapiga mara moja. Wakawaita wakuyat azaimahum, zikapata nguvu azma zao, ala liqai aduwihim, juu ya kupambana na maadui zao, wakitali, na kupambana nao, kwa sababu umewambia ni wachache. Walau annahu subhanahu araka almushrikina, lau aliyetakasika engekuonyesha makafiri, fi manamika kathira, katika usingizi mwako engekuonyesha kuwa ni wengi, la dhaafat azaimu ashabuka, zingedhoofika azma za masahaba zako, wakhafu alqital, na wengeogopa vita. Walakinahu sallama min dhalika, lakini Allah amelipitisha akalisalimisha hilo. Faasamahum min alfashli, akawakinga na kudhoofika. Faqallalahum fi aini rasulihi, ndiyo maana aliwadogosha katika macho ya mtume wake alayhi salam. Innahu alimun bima tantawi, hakika Allah anajua bima, yale ambayo tantawi alaihi alqulubu, zinazokusanywa juu yake na nyoyo zao, wa bima takhfihi nufusu, na vile vinavyofichwa na nafsi. Wa idh, kumbukani vile vile waumini na nyie, yurikumuhum, pia alipokuonyesheni na nyinyi waumini. Pale mwanzo Mtume salama alionyeshwa peke yake usingizini, eh? Sasa hii wa idh, kumbukeni pia yurikumuhum, pia Allah alipokuonyesheni wale makafiri, idhil takaitum, pale mlipokutana nao sasa, fi ayunikum, katika uoni wenu mlikuwa mnawaona kalila vile vile, na wao wayukallilukum fi ayunihim, na wao pia wanakudogosheni kwenye macho, yani nyie mkawaona wachache na wakuoneni wachache hivyo hivyo. Wa idh, kumbukeni, yurikumuhum, mulipowaona wao, idhil takaitum, pale mlipokutana nao, fi ayunikum, katika machoni mwenu mkamnawaona kalila, makafiri wachache.
Wayukallilukum, na wao wakawa wanakudogosheni na wanakuoneni nyinyi wachache vile vile, fi ayunihim, katika mtazamo wao wao. Hili lote ala alilifanya Allah liyaqdi Allahu amran, ili apitishe Allah jambo kana mafuula, ambalo limekuwa ni lenye kufanyika. Wa ila Allahi turjaul umur, na kwa Allah mambo yote yatarejea kwake. Wa idhirukumuhum, kumbukeni mulipowaona wao, idh iltakaitum fi ayunikum, mulipokutana nao katika machoni mwenu, kalila, mukawaona wachache. Wayukallilukum, na wao wakawa wanakuoneni nyie wachache, wanakudogosheni, fi ayunihim, katika macho yao wanakuoneni wachache. Lengo nini? Liyakdhi Allahu, ili apitishe Allah amran, jambo kana ambalo lilikuwa mafuula, ni lenye kufanyika. Wa ila Allahi turja'ul umur, na kwa Allah yatarejea mambo yote. Wadhkuru, kumbukeni nyie ayuha almu'minuna, waumini, idh yurikumullah, pale alipokuonyesheni Allah almushrikina, kuwaona makafiri, hina altakaitum bihim qalila, pale mlipokutana nao mkawaona wachache. Fajaraakum ala aliqdami, ikakupeni ushupavu wa kusonga mbele, ala kitalihim, kupambana nao. Wayukallilukum fi ayunihim, na wao wakawa na kudogosheni kwenye macho yao. Fayatakaddamuna, na wao ili wakapata kusonga mbele, likitalikum, kupambana na nyinyi. Wala yafkaruna fi rujui, wala wakawa hawana fikra ya kurudi nyuma, kwa sababu wanajua watu wamaliza sasa hivi. Liyakdhi Allahu, lengo ni kwamba apitishe Allah amra, jambo kana mafuulan bilintikami, ambalo ni lenye kufanyika. Jambo gani? Bilintikami, katika kulipiza kisasi, min almushrikina, kwa makafiri. Bilkatli, kisasi hicho ni kwa ajili ya kuuawa, wal asri, na kutekwa, wal inami ala almu'minina, kwa upande wa pili ni neema kwa waumini, maana ukiwashinda makafiri neema kwa waumini. Bin nasri, neema kwa waumini kwa kupata kushinda, wa nasri, kwa kupata msaada, wa dhufri, na ushindi, bil adai, kuwashinda maadui. Wa ila Allahi wahdahu, na kwa Allah pekee, turja'ul umuru, ndipo yataporejeshwa mambo yote. Fayujazi almusiu, atamlipa mwenye kufanya vibaya, ala isaatihi, juu ya ubaya wake, walmuhsin, na mfanya vyema atalipwa ala ihsanihi, kwa wema wake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha lakitum fi'ata, mtakapokutana na kundi lolote la maadui zenu, fathbutu, thibitini, msikimbie. Tupo jamani? Mtapokutana na fia, kundi lolote la kiadui, haijalishi kwamba ni vitani, mapambano ya silaha kwa silaha, haijalishi ni mapambano ya maneno kwa maneno. Tuko pamoja? Pengine wewe umekwenda jihadi yako ya maneno. Jihadi ziko nyingi jamani, eh? Kuna jihadi pia ya maneno, eh? Ya maneno ni vipi? Kwamba kuna watu wapinga haki, umekwenda kuwapa ubainifu, kuwapa dalili na hoja kwamba hii ni haki. Uko vitani pia pale, lakini vita hii ya maneno, eh? Sasa usije ukaenda ukafika pale ukakuta kilemba kikubwa ukasema yule si mufti yule, ukaanza kwenda mbio. Madhal una haki fathbutu. Hata pawe na vilemba pia ishafika kama msikiti, usitishike na kilemba. Hoja kwamba unachokitetea ni jambo la nini? La haki. Fathbutu, thibiti, usikimbie, na utaona maajabu. Hata wewe wangapi, uwe peke yako, fathbutu, thibiti, usikimbie, ila tu wadhkurullah, unathibiti, lakini huku ukimdhukuru nani? Allah. Dhikri jamani, sio ya kukohoa, tufahamiane vizuri. Unathibiti, wadhkurullah, huku ukimdhukuru Allah. Adhkari kwa wingi fanya. Lengo nini? La'allakum tuflihuna. Kwenye adhkari kunafungamanishiwa kupata falaha. Yani unapokuwa na ithbati ya jambo halafu ukawa unamdhukuru Allah kwenye lile jambo ambalo ni la haki, basi lazima kuna kufanikiwa, kufaulu. La'allakum tuflihuna, ili mupate kufanikiwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha lakitum fi'atan, mtapokutana na kundi lolote la kiadui, fathbutu, thibitini, wadhkurullaha, tena kathira, Mdhukuruni Allah kwa wingi, sio mara 33, kathira, wingi sana. Lengo nini? La'allakum tuflihuna, ili mfanikiwe. Ya ayyuhalladhina amanu billahi, enyi mliomwamini Allah, wattaba'u rasulahu, na wakamfuata mtume wake. Idha wajahtum jamaa, mtakapokutana na kundi minal kufari, la makafiri, fathbutu inda liqaihim, thibitini mkikutana nao, wala tajbinu, msifanye hofu. Wadhkuru llaha kathiran, mdhukuruni Allah kwa wingi, waduuhu, na mumuombe yeye, fahuwa alqadiru ala nasrikum alaihim, yeye anaweza kukusaidieni dhidi yao. Rajaan, mufanye hivyo kwa kutaraji anyunilakum ma tatlubuna, ya kwamba atakupeni kile mkitakacho. Wayujannibukum ma tahdharuna, na atakuepusheni na kile mnachokihadhari nacho. Min fawaidi alayati, kwanza alghanaimu, ngawira zikipatikana, lillahi, ni kwa ajili ya Allah, yajaluha haithu sha, lile la Allah, Allah anaifanya popote anapotaka kuiweka. Bilkaifiyati allati, inawekwa kwa mujibu wa taratibu ambao allati yuridu, anautaka yeye Allah. Falaisa liahadin, hakuna kwa yoyote, sha'anun fi dhalika, hakuna kote maamuzi katika jambo la ngawira. Mwenyewe Allah apanga wapi na wapi ndio lipelekwe, hakuna kufanya mtu mwingine jambo lake atakavyo. Ni sehemu zile zile alizopanga Allah zigawiwe. Pili, min asbabi nasri, miongoni mwa sababu za ushindi, tadbirullah, ni mazingatio ya Allah lilmu'minina, kwa waumini, bima yuinuhum ala nasri, kwa kile ambacho Allah atawasaidia katika kuwapa msaada. Wasabri, lakini na wanaosaidiwa lazima wawe na uvumilivu, wathibati, na wathibiti, walikthari min dhikrillahi, lakini pia wakithirishe kumdhukuru Allah ndio wapate msaada. Tatu, qadaullahi, maamuzi ya Allah, nafidhun, ni yenye kupitishwa, wa hikmatuhu baligha, na hikma yake Allah akiamua jambo ni kubwa sana, inafikia mbali sana. Wa hiya alkhairu, na pia ni kheri liibadillahi, kwa waja wa Allah, wa liummati kulliha, na kwa umma wote ni kheri kwenye maamuzi ya Allah anayoamua. Inshallah, Allahu aalam. Tufike hapo. Kama kuna swali tuulize.
Swali
Naam.
hao Waislamu walikuwa wanatumia silaha gani na makafiri walikuwa wanatumia silaha gani?
Silaha kwa wakati ule ni panga, mikuki, ndio silaha za wakati ule, hakuna zaidi. Panga, mikuki, mishare, mipinde, basi. Makafiri na Waislamu ndio hizo hizo silaha zao. Sawa eh? Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillah.